Naam, ndugu mtazamaji, mambo ni aje? Hii ni Truth Media na tupo katika eneo ambalo tuzo za Kiswahili ya Safal Cornell Fasihi ya Afrika zimefanyika, na pembeni yangu nipo na mshindi ambaye ndiye mshindi wa kwanza ambaye amefanikiwa kuondoka na fedha taslimu dola 5,000. Brother, mambo ni aje?
Poa poa kabisa, kama kawa.
Kama kawaida. Tunaomba ujitambulishe, Tanzania wakujue, mtaalamu wa Kiswahili, mtaalamu wa mashairi. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salum Mohamed Makamba, lakini jina langu la kiuandishi naitwa Salum Makamba. Ni mwandishi kutoka Umoja wa Waandishi wa Riwaya wenye Dira nchini Tanzania, ambao unafahamika kwa kifupi kama UWARIDI, waandaaji wa tamasha la Mjue Mtunzi. Na leo hii katika tuzo hizi za Kiswahili za Safal Cornell nimefanikiwa kushika nafasi ya kwanza katika kipengele cha ushairi.
Katika kipengele cha ushairi. Je, hii itakuwa ni mara ya ngapi kushiriki katika mashindano kama haya ndani ya nchi ya Tanzania?
Hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki na nafurahi sana kwamba imekuwa nimeanza kwa mguu mzuri, kwamba ndio nimeshiriki kwa mara ya kwanza na ndio nimefanikiwa kuchukua tuzo hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo binafsi limenifurahisha sana, limenikosha sana na nina furaha sana kwa kweli.
Ni furaha iliyoje, ni kwa mara ya kwanza ameshiriki katika tuzo hizi na amefanikiwa kuondoka na tuzo nyumbani. Mguu wa baraka huo. Hebu ongea na ndugu waandishi ambao pia wanaweza hichi kitu lakini wanakuwa ni waoga kwenye kushiriki mashindano tofauti tofauti kama haya.
Naam, kitu kikubwa ambacho watu tunasema kwenye maisha siku zote ni kwamba wewe tokeza sehemu husika, mengine yatajishughulikia yenyewe. Kwa hiyo kama wewe unaandika, kama mwandishi, uwe mchanga, usiogope majina, usiogope watu, hakikisha tu unakuwa sehemu sahihi, na zinapotokea fursa kama hizi jaribu, kwa sababu hujui ni majaji wapi ambao wataangalia hiyo kazi na ni kwa kiwango gani kazi yako inaweza ikawakamata na hatimaye ukaibuka kidedea kama hivi na kuzoa kitita hicho cha fedha na tuzo zinginezo.
Je, umekuwa ukishiriki katika mashindano tofauti toka enzi za kusoma chuo, shuleni na kadhalika?
Naam, nimeshiriki kwenye mashindano ya vitu vingine, lakini kwa mashindano ya uandishi hili ndio lilikuwa la kwanza. Lakini kwenye mambo mengine mimi pia ni mgunduzi. Kuna kitu tuliwahi kukigundua kinaitwa Ai Mama mwaka 2017 wakati nikiwa mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tulifanikiwa kushinda tuzo pale COSTECH. Yes, kutoka United Kingdom Aid for International Agency.
Maendeleo ya Hai Mama ni kwamba mpaka sasa hivi ni mradi ambao bado upo kabisa.
Bado upo na kuna watu ambao bado wanauendeleza.
Basi shukrani sana, asante sana. Huyu ni mshindi nafasi ya kwanza kabisa ambaye amefanikiwa kuondoka na dola 5,000 nyumbani. Ni mara yake ya kwanza kushiriki katika mashindano kama haya na ni mara yake ya kwanza kuondoka na ushindi mkubwa ulioje. Bwana, mimi nikutakie siku njema, mapambano yaendelee.
Shukrani sana.
Haina noma. Bwana, hii ni Truth Media. Mimi naitwa Warren Alex na tupo live kabisa katika Mlimani City Mall. Tunapiga story mbili tatu na baadhi ya washindi ambao wamefanikiwa kujinyakulia tuzo za Kiswahili ya Safal Cornell ya fasihi barani Afrika. Mimi nikutakie uwe na siku njema. Subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, lakini pia kama bado hujapita mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, fika pale Instagram andika Truth Media TZ underscore, tunaenda sambamba. Bye bye.